Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Nampenda huyu Yesu kwa sababu ameniokoa, amenilinda pamoja na nyumba yangu, amenipatia uzima wa bure na naishi kwa ajili ya neema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha tukae katika neno, kwa sababu ili neno tunaozidi kuhubiria ndio litachenga mioyo yetu na ndio litachenga wokovu ulio ndani yetu. Kwa hivyo kile ulicho nacho Mkristo usike vyema, usije ukapotee. Haleluya. Kwa hivyo mafundisho ya leo inaenda kutoka katika kitabu ya Zaburi 28. Tunaenda kuona Daudi mwana wa Jese katika sala za kupata msaada na shukrani kwa msaada. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika hali ya Daudi alikuwa anakaa ama alikuwa anakesha akiomba usiku na mchana, ndio Bwana amshindanie vita, amuokoe na kumbuke wale walio katika mateso. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba alikuwa mcha Mungu, alikuwa anatetea zile roho zimepondeka ndiye asilete karibu na Mungu. Kwa hivyo sala zake hakuwa anajiombea mwenyewe, lakini alikuwa anaombea watakatifu wa Bwana na wale walikuwa wamenaswa na Ibilisi wasije wakatambue ukweli. Haleluya. Kwa hivyo katika hii maandiko atuambia Daudi akanena akasema, "Ee Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, nisiche nikafanana nao wasikayo Simoni, ikiwa umeninyamazia." Bwana Yesu apewe sifa. Usikie sauti ya dua langu nikuombapo, nikipainulia patakatifu pako mikono yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia katika hii maandiko mpaka mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Daudi akasema anamuita huyu Yesu Kristo kwa sababu yeye ndio mwamba wake, na akamusii asiche akawe kiziwe, asiche akawe kiziwe katika ile maombi anayomuomba. Akasema asiche akafanane na wale wanaopotea katika njia za giza. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yeye alikuwa analilia moyo wake sana, roho yake isije ikapotee na wale wanaopotea. Alimwambia yeye ndiye anaotegemea kuanzia mwisho mpaka mwanzo. Yeye ndio kimbilio na mwamba katika njia zake. Akamusia akamwambia, Baba, usije ukaniache na wale wapotevu. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia asikie kilio chako anakokuwa anaomba, akisimama mahali pake patakatifu, atakapoinua mikono yake amfariji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna mikakati wakati unaoomba unaifuata. Usiombe kwa ajili ya maombi yako, lakini uombe ya kwamba wewe Mkristo utaomba tena. Tunaona katika Daudi tunaambiwa alikuwa anafuata, alikuwa anamuongoza katika maombi yake. Kwanza alikuwa anaomba sana akimsifu huyu Bwana, akimwambia kuna Mungu yoyote inaweza, miungu yoyote inaweza kumjibu isipokuwa yeye Mungu ndio kimbilio. Akamwambia asimwachilie asije akaitike na kilio chake, akaacha apotee na wale waliopotea. Bwana Yesu apewe sifa. Akamusia akamwambia akae karibu na yeye, wakati anapomuita mahali pake patakatifu, anapoinua mikono amjibu. Sijui wewe dada yangu, ndugu yangu, unawaza nini katika hii safari ya wokovu? Unawaza nini ukiwa katika utakatifu wa Yesu? Unatoka wapi, unaelekea wapi? Na mahali huko ni wapi? Na mahali unaenda umepakisa maili ngapi ndio ufike? Bwana Yesu apewe sifa. Unatafakari yale Bwana amekutendea tangu kuzaliwa kwako, ndio umepitia mapito mengi sana, lakini unafika wakati unatafakari haya yote na unampigia makoti, unamshukuru kwa kila jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukawa wale wanaosahau, lakini kumbuka mahali Mungu aliyokutoa. Ukukuwa na macho ya ukunywa, lakini saa hii uko na macho. Ukukuwa na pesa ya kulipa rent, lakini saa hii uko kwako unalipa rent. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ukukuwa na watoto, lakini saa hii uko na watoto. Ukukuwa na mume, lakini saa hii uko na mume. Ukukuwa na mke, lakini uko na mke. Kwa hivyo shukuru Bwana kwa sababu ya mke na watoto uko nayo, kwa sababu ya mume ulio nayo. Mwambie Bwana ni asante. Najua ya kwamba kila jambo hukuja wakati wake, kwa sababu huyu Mungu wetu haharakizi wala kuchelewa. Wakati alipotuma mwanaye wa pekee, ndio Yesu Kristo, alikuwa na upendo na alitaka mapenzi yake yatimike. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo wewe Mkristo unaokoka, usije ukasahau mahali Bwana amekutoa. Usije ukajiona mahali huko umsahau yeye. Maandiko ya Zaburi 27 yatuambia ya kwamba usijivunie kwa ajili ya kesho, kwa sababu utajua kesho itakuaje. Kwa hivyo usisifu ile masaa uko nayo. Mshukuru Bwana ya kwamba utamuomba tena. Mwambie Kristo unastahili kwa kila jambo. Wewe unanijua vyema katika maisha yangu mpaka nimefika. Kwa hivyo ndio naona ya kwamba 27 yatuambia, Methali 27 yatuambia usijisifu kwa ajili ya kesho. Ati useme kesho nitafanya hivi, nitaenda hivi, nitaenda huko. Hapana. Ile dakika ulio nayo mwabudu Bwana. Ile dakika ulio nayo mheshimu mwenzako. Ile dakika ulio nayo tafakari juu ya mwenzako yaliyo mema. Ile dakika ulio nayo wasie mwenzako yaliyo mema. Usije ukasema kesho ndio nitaokoka nibadilike. Hapana. Dakika ile ulio nayo Bwana anataka anene nawe. Anene na wale watu wametubu, wamemrudia. Anene na wale watu wamejikunja kwenda kwake ndio wapokee ishara na miujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akasema kwa Bwana, he Bwana Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Usikie sauti ya dua langu, maombi yangu, nikuombapo nikipanua patakatifu pako mikono yangu. Wakati atakapoinua mikono chua Bwana amucha mjibu. Kwa sababu Daudi tunaona alikuwa na kesa akiombea watakatifu, akijiombea baba, akukumbuka hata wanyonge, anawaombea. Kwa hivyo akasema wakati anapoinua mikono yake mahali pake patakatifu, katika hema lake amjibu kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tatu yatuambie usiniokokote pamoja na wasio haki, wala pamoja watendaye maovu, wawaambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao amunaye madhara. Haleluya. Nataka tusome hiyo kifungo vizuri, uangalie mahali tuko katika mbio, na hii mbio tuko nayo, tusipokuwa na mpaka tutaangamia, lakini tukiwa na mbio na mikakati tutashinda. Kwa hivyo wewe Mkristo ukiwa na mbio na mikakati yako, vile unaomwendea huyu Yesu Kristo, kwa sababu yeye atakichanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anataka mtu wa kumucha na hata mucha tena. Dakika hilo ulio nayo nafasi mwabudu Bwana. Wacha kusema kesho nitaenda kumwabudu, lakini mwabudu ile dakika ulio nayo. Na umrudie Bwana katika fikira na mawazo na moyo wako. Ndiye akupokea akuose roho yako, ndio fanane pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema tutarudia kwa sababu ni mafunzo, ndio tupate kuelewa, tupate kuchengekana katika kiroho. Maandiko yatuambia hivyo mstari wa 3, usijikokote pamoja na wasio haki, wala pamoja watendao maovu, waambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao mnaye madhara. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akalia sana, akaambia Bwana asimkokote pamoja na wasio na haki, wale wanao katika hali ya masengenyo, wale wanaotenda kinyume cha mapenzi wa Bwana, wale wasiotii sauti yake. Unajua wana Ukristo wengi wanapenda kutii sauti ya mwanadamu. Lakini wacha leo nikukuhakizie hivi, sauti ya mwanadamu itakupeleka mahali, lakini sauti ya Bwana ukisikia yeye Roho ananena katika mtumishi wako, kuwa mwepesi kutii. Tii sauti ya Bwana, ndio Bwana atakuja kwako haraka wakati wa vita, wakati wa magonjwa, wakati majaribio, atakuokoa, atakukumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ikiwa tunaambiwa vita ni chakula ya kiroho, ndio kwa sababu utajua ya kwamba Mungu wako. Usipojaribiwa utamjua huyu Mungu. Lakini wakati unaojaribiwa unajipea imani katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukaona akimwambia Bwana Yesu Kristo asimkokote na wale watendao maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Ati kuna wale wanaambia jirani yao, waambiao jirani zao maneno ya amani, lakini ndani yao sio watu wa amani, wanatenda madhara. Unapata rafiki anakusalimia lawa na kufanya nini? Ako baada ya kuangi, kumbe yule anakuangi anasema ni lini utakapotoka hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia usinikokote na wale watendao wasiotenda haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wanaambia jirani yao maneno ya amani, lakini ndani yao hawatendi yaliyo haki. Kuna watu kama hao. Wanakuambia nakupenda, nakufanyia hivi na hivi, na kumbe anataka kukuleta karibu ili apate kukuangamiza. Anataka kuchunguza umetoka wapi, unaelekea wapi. Anataka aone plani za watoto wako zimefika wapi. Anakuuliza leo mtoto alifanyaje? Wewe unamuelezea, unafikiri ni rafiki yako. Lakini kumbe sio rafiki yako, ni mtu anachunguza. Anaona yale walipokuwa wamepanga imefaulu. Yale walikuwa wamepanga, anakuambia amani, lakini ndani yake kuna madhara. Kuna yale anaokupangia maovu. Kuna yale anaopangia jirani yake maovu. Kuna yale anaopangia mtoto wa, akiona akiendelea hataki, akiona aking'ara hataki, anataka aone akiwa amevaa matambara na kusema, ho, angalia yule fulani siku hizi amesekewa, siku hizi ameachwa. Hata Ayubu walionena wakati alipata mateso akamwambia Mungu amemwacha. Ni kama aliasi Bwana, lakini aliwaona kama watu wajinga. Kwa wale wanaowasia wengine maovu na waona kama watu wajinga kwa sababu hawajui Mungu ni Mungu, habadiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa ajili ya siku ya kesho, kwa sababu ya kesho yule maskini Mungu anaweza kumbadilishia tajiri wako na ambadilishe na akuwe mtu tofauti, utasema nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuone wale wote wanaoambia wengine jirani yao mambo matamu, lakini ndani yao wako na madhara, wanampangia maovu, wanafikiri kesho utaenda wapi? Suchama Day utakuwa wapi? Tutaenda tukutane Nairobi hoteli fulani. Tuende tukutane kwa sababu tumekaa muda mwingi, tusherehekee pamoja. Lakini akona chambo kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo tuangalie sana, uone yule rafiki. Napenda kusema angalia yule rafiki aliye karibu yako ni rafiki aina gani. Sio wote wa rafiki wa kujenga nao, sio wote rafiki walio wema, kwa sababu maandiko yanatuambia kuna wale wanaambia wenzake amani, lakini ndani yao wako na madhara, wanakupangia maovu, wako na chuki, wako na fitina. Akienda wakikutana kwa mkutano mwingine anaongea juu yako. Yaani Mungu anamtatanisha, anaongea juu yako, na mtu anatoka mahali pale anasema, Karo najua nini? Fulani alikuwa anaongea mbaya juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wanaongea, wanaambia watu mambo ya amani, lakini ndani yao kuna amani, kuna madhara. Kuna watu aina hiyo kwa sababu ni wapotevu, kwa sababu wamepotea, lakini wakumbuke ya kwamba kuna jehanamu na paradiso. Ndio kwa sababu Mungu wetu aliweka hizo sehemu mbili. Na kuna wale wameachwa kwa ajili ya wakati wa maangamizo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo haijalishi ya kwamba mtu anakusifu, anaongea vizuri mkiwa na yeye, lakini akitoka kando kama kilomita 3 ananena mbaya juu yako. Hapana, hiyo sijali. Kuna wale wamewekwa kwa ajili ya wakati wa maangamizo. Kuna wale wako mahali pale kwa ajili ya wakati. Anaongea vyema mwalimu huko ndio apate faraja. Anaongea vyema ndio apate usaidizi. Lakini akitoka naye akijificha kidogo ananena maovu. Maandiko yaniambia ya kwamba ukikosa yule aliyekushika mkono umeenda na laana. Neema ya Bwana imetolewa kwako. Ila alikuwa amepatia kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Inatuambia uwape sawasawa na vitendo vyao na kwa kadiri ya ubaya wao kufanya kwao. Uwape sawasawa na kazi ya mikono yao, uwalipe stabiri zao. Akarudi akasema yeye hataki kuandamana na hawa watu kwa sababu anajua kuna wale wanajificha kwa Ukristo, kuna wale wamejificha kwa dini, kuna wale wanajificha kwa watu kwa ajili wao ni mtaka kitu. Akipata kitu kutoka kwako anaenda anasema mimi naanguka. Nisikia dada moja akisema ya kwamba ukitaka usaidiwe na bio unaenda unanyenyekea chini. Huyo ameokoka. Ati ukinyenyekea chini mahali pale, dada watakupeleka kazi. Lakini baada ya kunyenyekea, hiyo iko hivi, ni uongo nimesema? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe hujui vile unahisi, wewe hujui vile unako, endo uanguke chini utasaidiwa. Lakini ukusaidia enda zako. Lakini wacha nikuambie, Yaani usisaidie waenda zako na waende kuongea maovu. Eli waacha kuongea maovu, uongee yaliyo mema. Ukiongea maovu, neema itatolewa kwako, kwa sababu itakuwa ya mwisho kuhuyo kukushika mkono. Utatafuta mtu akushika akose. Utahangaika huko na huko. Utafikiria kwako itakuwa too late. Utarudi kwa huyu Mary, utapata alikuasika juu yako. Usaidizi weza kuwa ngumu. Kwa hivyo yule mtu anaambia wengine aninyenyekea ndio upate kusaidiwa, anakupoteza. Kwa sababu baraka zinaandamana na wale walioamini, ndio zinadumu. Lakini baraka za muda zinatoweka kwa haraka, kwa sababu Mungu aondoe neema juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni wakati imefika watu wapate kumjua, watu wapate kumjua Mungu vyema, na wamjue vyema wakati watasoma maandiko. Mungu wetu sio wa kupapaswa. Mungu wetu ni wa leo na kesho mpaka milele. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukaona ya nne, yeye alinena ya mstari wa 4, sorry, mstari wa 4 aliwaambia hao wote wanaotenda vitendo kama hao, hao wanaoongea amani kwa watu wengine, lakini wakieba wanaongea maovu, watendee sawa sawa. Akawaambia hao uwape sawa sawa na vitendo vyao, na kwa kadiri ya ubaya wa kufanya kwao, uwape sawa sawa na kazi ya mikono yao, uwalipe stahili zao, stabiri zao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio mnasikia tukizidi kuongea ya kwamba ukitaka utendewe mema, tendea na mwingine mwema. Vile utatendea mwenzako ndipo wewe utatendewa. Kwa hivyo utataka utendewa mema ikiwa uko na madhara ndani yake, yale moyo, yale maandiko imetuambia. Ukitaka utendewe mema, tendea na jirani wake mema, tendea ndugu yako mema, tendea dada yako mema, tendea rafiki yako mema. Ukitaka utendee mema. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Daudi akaambia Bwana, watendee kulingana na vitendo vyao na kadiri na ubaya wao, uwajibu. Yeye aliomba Mungu awajibu wale wanaosema ya kwamba ni wako na upendo na ndani yao hawana upendo, wako na madhara. Bwana atende kulingana na mapenzi yao. Hiyo ndio maombi. Wacha kuwalaani, waambie Bwana watendee yale wanaongea, ile uwajibu, kwa sababu wewe huna uwezo wa kuwajibu. Alisema hivi hivi, mimi ni mjinga, mimi sijui, mimi niko hivi ni hivi. Oh, Bwana ni asante. Wajibu kulingana na maongeo yao. Bwana hushuka kwa haraka. Kwa hivyo katika maombi kuna mikakati. Unaweza kuomba muda mrefu lakini ukatae kujibiwa kwa sababu huna mwelekeo. Na hii mwelekeo inaweza kukosa kwa sababu hupendi kujua mwelekeo. Unajua mtu akitaka kujua mwelekeo anakaa karibu na neno. Na akikaa karibu na neno hujengeka katika kiroho. Na akijengeka katika kiroho, Mungu humkujia katika fikira na mawazo yaliyo masafi moyoni mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia uwajibu kulingana na kazi ya mikono yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ukisikia maovu, umeongelewa vibaya, wacha kukwazika, wacha kunung'unika, wacha kusema tutapigana nao. Wewe kaa vile ulivyo, mshukuru Bwana. Mwambie Baba, ulijua hii mwaka wale wote tulishikana mikono wanaanza kugeuka, wanaongea juu mabaya juu yangu. Wajibu kulingana na mapenzi yako. Unawalaani ya nini? Waambie wajibu kulingana na mapenzi yako. Unaona, utaona vile Mungu atajibu haraka. Utaona vile Mungu anakuja haraka. Anamwaibisha. Vile alipokuwa anakuja mbele yako, vile alikuwa anakuambia anakupenda, lakini akipiga kona, anaanza kuongea maovu juu yako. Na hata Mungu anamwanika, anaweza kuja aongee maovu juu ya kamati fulani, juu ya mkutano fulani, ndio aibike. Unajua hataongea ndio Mungu apate kujulikana ni Mungu wa nani. Ataongea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii ndio wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Hii ndio wakati wa kumwelezea Bwana unahitaji nini. Haijalishi ni mangapi wanaongea juu yako. Haijalishi wanakuita majina gani. Haijalishi wanasema nini juu yako. Lakini hii ndio wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio wakati Bwana ajibu.
Akujibie yale yote maadui wanainuka juu yako. Bwana ajibu kwa haraka. Amen. Bwana akutendee ndiye akuachie ushuhuda. 5, maana hawazifahamu kazi za Bwana wala matendo ya mikono yake. Atawavunja wala hatawachinga. Kwa sababu wale wanaonena maovu juu yako hawajui kazi ya mikono ya Bwana. Kwa sababu wewe huwezi ukalipiza ovu kwa ovu, Bwana atawavunja na atanena juu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia Bwana, mimi sina jambo kwa yale yote imeongelewa, kwa yale yote nimetajwa, lakini nakuachia ujibu kwa niaba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atakuja kwa haraka. Kwa hivyo katika maombi kuna mikakati, kuna jinsi vile unaomba. Wewe usilie, utalia, kilio chako sikuwe kama kilio ya kupigia mbuzi nini? Gitaa. Wewe ambia Bwana nakushukuru. Ni yule ndugu amenena hivyo, ni yule dada amenena huyo, ni yule baba amenena hivyo, ni yule uncle na auntie, baba nakuachilia yeye. Usicheze mtu akiomba asema amekuachilia kwa Mungu. Utaona mateso ile hujawahi ona. Akiomba asema nimekuachilia kwako nijibiwe, utaona mateso hujawahi ona. Mpaka uende uombe msamaha. Unajua kwa Bwana hakuna jambo lisilojificha. Kila jambo hukuja wakati ufaao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Enda uulize kama uko na mama ama baba mzee, umwambie wakati ule mtu amenena ya kwamba mimi nakuachilia Bwana, atakukataza. Atakwambia usiniachilie Bwana, kwa sababu Bwana atakuja kwangu na hasira. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tulinde jinsi tunaenda kwa Bwana, jinsi tunaongea juu ya majirani yetu, jinsi tunaongea juu ya rafiki zetu, jinsi tunaongea kwa ndugu na dada zetu, kwa sababu Bwana yeye akinena, amenena. Kwa hivyo ukitaka kutendewa mema, tendea mwingine mema, ongea mwingine mema, ndio baraka zako zizidi kudumu, ndio neema zile. Usipokee neema kwa dakika ujione, umsahau Bwana. Na Bwana unajua peke yake hawezi akashuka akupatie neema, anapitia kwa rafiki. Labda ule unaongea nao chumbaya, amekutoa kwa shimo, amekung'arisha, ametoa matuta kwa kichwa, lakini saa hiyo humuoni, unajiona. Ole wako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unasikia yale maombi Daudi mwana wa Jesse alikuwa anaomba. Kumaanisha yeye alikuwa anaongozwa katika kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Mzee mmoja akaniambia, "Dadangu, nataka kukuambia kitu moja. Mtu akikusaidia hata hii kalamu ya 10 bob, uandikie, unashukuru kwa sababu hiyo dakika hukuwa nayo. Hukuwa nayo. Lakini usifike uone tano wakati umekuwa nayo, uidharau ile ya kwanza. Kwa sababu ukidharau ya kwanza, Bwana atajibu kwa haraka. Kwa sababu dakika ile ulikuwa nayo alikusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio ukapata ile kalamu ukaandikia. Ndio ukapata ile kalamu ukafanyia mahitaji yako. Usione imekuwa mingi mbele yako, usahau ya kwanza. Ile ndio utatolewa. Hiyo ndio utahesabiwa kuwa mwenye lawama na neema ya Bwana itoke kwako. Lazima uheshimu. Hata ile sufuria, ndio naona wengine wanapikia chakula sufuria, wanapakulia ile sahani, wakipata mingi wanatupa ama wanatapikia juu. Kwa sababu wamepata. Lazima uheshimu mahali ulipotoka na mahali uko. Ujue ya kwamba safari bado, tuko katika safari. Na hii safari inataka maombi mazito, na inataka kushikana mikono katika imani na uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaenda, tunaishi kwa ajili ya neema. Kwa sababu leo uko, kesho mtu mwingine hayuko. Leo mtu alikuwa amepangiliwa atafanya mtihani, kesho hatafanya kwa sababu ameenda. Ati alishikwa na ugonjwa wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Turudi ya 6, yatuambia hivi: Na ahimidiwe Bwana, maana ameisikia sauti za dua yangu. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umenitumaini. Nami nimesaidiwa, basi moyo wangu Unamshangilia na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akasema Bwana Yesu Kristo ndiyo ngao yake pamoja na nguvu zake, moyo wake unaomtumainia usiku na mchana. Kwa hivyo jinsi Bwana anaomsaidia katika matatizo yote, moyo wake unamshangilia. Sijui wewe Bwana mahali amekutoa, umemsahau mahali umefika. Labda ulikuwa unalala njaa, ulikuwa unakula turungi, ulikuwa unabadilishana slippers kwa nyumba, lakini sasa hivi uko nazo, umemsahau huyo Bwana. Lakini maandiko atuambia Daudi hakumsahau. Daudi hakumsahau yeye Yesu Kristo kwa vile alimuokoa na akao kimbilio wakati wa mateso akamuokoa. Na anasema moyo wake unamtamania sana na moyo wake umshangilie kwa sababu yale makubwa Bwana alipokuwa amemtendea. Sijui wewe kama Kristo ulikuwa wapi na sasa hivi uko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tuangalie sisi wa Kristo tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Tusiwe kwa ajili ya wakati, tusiwe kwa ajili ya kitu fulani, lakini tuwe kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Ukiwa mahali hapa kwa ajili unataka uso wa Bwana, kuona uso wa Bwana, unajua kutafuta uso wa Bwana anakufungulia mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi akaangalia hata yule the king yule aliitisa apewe busara na hekima ongoza katika ile nchi. Hakuitisa yote kwa sababu alijua Bwana ndio mweza wote. Na wewe ukitaka Bwana akutendee, tenda yaliyo mema. Utatenda yaliyo mema mbele yake na jirani wako unamdhuru, unamfanyia madhara, unaongea mbaya juu yake, hata akiwa maskini akule huyu maskini wake, sio msaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukitaka utendewe yaliyo mema, tendea mwenzako mema. Kuwa na Mungu umshike mkono. Sijui wewe ulitolewa wapi na umefika wapi. Unazidi kumsikilia huyo Bwana. Ndio mwanzo nilisema kile ulicho nacho usike sana usije ukasahau. Naambie Bwana wakati maombi yako, uambie Bwana usisahau mahali nilipotoka. Unikumbushe wakati naenda kuteresa nitoke katika wokovu. Bwana unikumbushe. Bwana usikuache, uache nikuasike zaidi ya siku ishe. Unisaidie moyo wangu ili usije ukatenda maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui wewe Mkristo mahali umefika unawaza nini? Unawazia jirani yako nini? Unawazia watoto wa jirani wako nini? Unawazia rafiki wako nini? Ama ukiona vile alivyo unafurahia katika maisha yako. Lakini kumbuka kitu kimoja, Daudi alipokuwa anaombea wenzake, aliambia Bwana Yesu Kristo awakumbuke. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akamchuliza asije akakokote na wale watenda maovu, kwa sababu wananena mazuri juu ya jirani yao, lakini ndani yao ni nini? Ni madhara. Hawatendi vile wananena. Anampata anamwambia, oh, dada yangu, ndugu yangu, mbona umeteseka hivi? Lakini akipiga kona anaenda ananena maovu juu yake. Anakuja kwako kwa ajili ya wakati, lakini sio kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Na hiyo wakati ikiisha, shughuli zake zikiisha, anakutema, anaanza kunena maovu juu yako. Ayo Daudi tunaambia ya kwamba alisema, Bwana usinifananishe na watu. Na jinsi wanaofanya uwajibu kulingana na kazi ya mikono yao. Ndio kwa sababu nasema ukisikia umekuasika, ukisikia unaongeleshwa mbaya, ukisikia wanakutusi, wewe piga makoti waambie Bwana ni asante. Hii ni tarehe 19. Na katika hizi tarehe ulikuwa unajua nikifika nitakutana nao makubwa yenye kunifunja moyo. Wengi huvunjika kwa haraka, wanza vita. Ulijua nikifika haya dakika hii nitapokea haya maneno na nifunje moyo. Kwa sababu ulikuwa unajua yote nitakutana nao, na kushukuru sana. Na kwa wito unipatie nguvu, imani na uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiomba Bwana hivi alafu unamwambia Bwana tenda kulingana na ile mjibu kulingana na vile anayenena juu yangu. Kwa sababu mimi nimemaliza safari na yeye amenena, nashukuru. Kwa sababu ulijua hii wakati atafika anene juu yangu.
Hatakumbuka mahali alipotoka na mahali amefika. Kwa sababu amefika, ameona karamu mingi, hajaona ile moja alikuwa amesaidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio ambie Bwana sasa utende, umtendee kulingana na fikira zake na mawazo yake, na utende kulingana vile anaosema. Bwana akujibiwe. Hakuna haja ya kubishana mtu. Wewe kumkuta msalimie. Saa ingine anakuita wewe ni mtu fara, umesahau. Hujasahau, unaenda na mikakati ya maombi. Wewe ni mwerevu. Unajua anaweza kukuona Wilgisa akwambie, "Ah, huyu nilimtusi, nikanena maovu juu yake, sasa amesahau, hata kunisalimia, hata afikiri." Wewe ni shujaa wa Yesu Kristo. Kwa sababu unaenda kulingana na maagizo ya Bwana. Kwa sababu Bwana ndiye atatenda, atakutendea. Wewe huwezi ukatenda vile anafikiria. Wewe anakuona kama mjinga, lakini wewe unaenda kwa ajili ya maagizo ya Bwana na mikakati katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usione unatusi mwingine ananyamaza. Unaona yeye ni mjinga, yeye sio mjinga. Anaenda kulingana vile maandiko yanatuambia. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akasema, mtendee kulingana na kazi ya mikono yake. Mtendee jinsi alivyonena. Mjibu wewe peke yako kwa sababu mimi sina jibu. Yale ameona ni vyema, nashukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukibishana na mjinga utakuwa fara. Kuwa mtu mkamilifu, mwaminifu. Sio vile unayemwendea huyu Bwana. Unazungumza pamoja naye. Daudi alipokuwa anazungumza hakuwa na hasira. Wakati Ayubu alipojaribiwa, aliambiwa ya kwamba ni kama amemwasi Bwana. Yeye alicheka akaona kama wanawake wajinga. Yeye alijua kuna yule atakuja kujibu kwa niaba yake. Kwa nini wewe uachilie Bwana ajibu kwa niaba yako? Mara ingine unakosewa kule mtaani, unapepa panga, unapepa nyundo, unapepa mawe. Kule nyumbani ushago, unaenda unakatakata mahali. Usiwache Mungu ajibu. Siwache Mungu akujibie na akutafutie njia ya kupenya. Mahali pasipo na njia, yeye atapenya njia. Akupiganie vita, kwa sababu alipiga vita akashinda. Tunajua unamwambia Bwana, mi sina jambo za kufanya, lakini najua wewe ulishinda vita, na ile vita ulishinda unisindanie. Kitu unamuitisha ni imani na uvumilivu. Kuna yale mambo utaambiwa ya kuchome moyo, lakini usiache kutenda yaliyo mema na haki mbele ya Bwana. Kuna yale utatenda mazuri, lakini watu wengine hawafurahii kwa ajili umetenda mazuri. Wanaongea mbaya, wanakukwaza, ndio uache yale mazuri ulikuwa unatenda. Lakini nakwambia mpendwa, simama imara. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa sababu yale unatenda Bwana, kwa mbele ya Bwana mazuri, unatendea jirani yako, unatendea rafiki yako, Bwana ndiye atakuja kukulipa kwa sababu anakuwekea. Mama wangu akaniambia wa kiroho, akaniambia kwamba mtoto wangu Esther, yale unaotenda utendei mwanadamu. Usiangalie, najua wengi hawatafurahia kwa ajili ya kutenda hayo. Wengi wataongea maovu juu yako, watanena mambo machafu, lakini ujue kwamba Bwana amekuwekea akiba. Haleluya! Bwana ataweka akiba juu yako. Kwa yale yote ulikuwa unatenda, itafika akujibu. Kwa sababu Daudi akasema, wajibu kulingana na matendo. Yeye anakuja anakujibu kulingana. Kwa hivyo usivunjike moyo, kwa sababu mengi yanakuja na kuchoma, yengi yanakuvunja moyo. Lakini jipe moyo, mwambie Bwana, mi kitu nahitaji ndani yangu, mi nataka uvumilivu. Najua wengi hawana uvumilivu. Wengi hawana uvumilivu, wengi wako kwa ajili ya wakati. Napata unipatie uvumilivu na imani. Katika hii safari nzito, unaweza kukutana na mengi. Kama hujakutana, usikubali ukutane. Inakuanga painful, unajua, kwa mtu yule atasimama in faith. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama ungekuwa umekombolewa, utasema Yesu ni Bwana. Hata mtoto unamzaa na kuwekewa na kuita mchawi, ama ni uongo? Mtoto unamzaa na kuwekewa, what about wa jirani? What about rafiki? Mambo ingine isiwavunje moyo katika safari. Jipe moyo. Mtoto wako anakuwekea, anakuua, kwani wa jirani atafurahia? Kwa hivyo shetani akitembea, yeye hutembea kama hatatembea tena. Lakini sisi tukitembea kwa Yesu Kristo, tunatembea kwa ajili ya wakati.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ujue ya kwamba shetani atalala, hako katika hali ya kutafuta wafuasi. Yeye ako katika kiobo, na shetani nawaambia kila wakati apitii kwa hewa. Shetani hako karibu na wewe. Anaingia mwanadamu anambadilisha. Ataona upofu, ataona yale mazuri mumepitia na yeye. Sasa hata atajiona. Hii roho ya kujiona ni mbaya sana. Jameni. Wacha tumuone huyu Yesu Kristo aliyetukomboa. Tutafakari mahali tumetoka. Nilisikia Sini akiwaambia kwa mulete picha muangalie. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuwa kama wale watoto wakifika adolescence wanajisikia wataki uongelezwe. Lakini kwa Yesu Kristo usifike ukiwa hivyo, kwa sababu yeye atakujibu kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wa kwenda na mikakati ya Yesu Kristo, kutii sauti yake, kunena pamoja naye, kumwambia Bwana usinikokote na wale wanaosema haki lakini mioyoni yao wako madhara, wanaopanga maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni wakati wa kumcha Bwana kwa kumtambua ni roho gani wakati ulipookoka uliitwa na roho gani. Wakati ulisema ya kwamba nataka kumfuata huyu Yesu Kristo, ni roho gani ilikuingia? Isiwe ni roho ya Judas, isiwe ni roho ya Kaini, isiwe ni roho ya Delila. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na utu wa moyo. Ukiona jirani yako amefinyika, unasikia unaguswa. Huyu ndiye aliyo na upendo wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ukisikia mwingine ako hospitali, unaliara ukimwombea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kaa na upendo ule wa Yesu Kristo. Usio na upendo kwa ajili ya wakati. Kama vile Daudi anatuambia ya kwamba ananena mazuri na kutenda mazuri, lakini akiweuka anafanya ndani yao kunayo madhara. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa na upendo usio na nini? Kwa na upendo usio na kikomo. Ujue ya kwamba Yesu Kristo tulikuwa waasi, tulikuwa watenda maovu, lakini alitupenda ndio kwa sababu alitukufia. Mambo mengine wacha Bwana ashughulike. Waambie Baba, mimi napenda yule ndugu sana. Napenda yule dada sana. Napenda yule jirani sana. Lakini yale yote ananena juu yangu, mimi nakuachia umujibu. Hiyo ni upendo. Wewe mwache ujibu, unaona leo majibu yanakuja kwa haraka. Wewe nakuachia yale yote amenena umujibu. Usiomba aondolewe, kwa sababu akiondolewa hata chua vile unainuliwa, hata kuona vile unapenda ndege, hata kuona vile una safari mbali za nje. Wacha kuwe hai ashuhudie. Bwana Yesu apewe sifa. Awe hai ashuhudie yale Bwana anakutendea. Aone yale alikuwa anatenda kinyume juu ya watoto wako, sasa wamekuwa baraka katika nchi. Yale anatenda maovu juu ya mume wake, aona akiinuliwa kule ofisini. Yale anayotenda anaona ya kwamba mmeparara, ataona vile mtainuliwa. Haleluya. Kwa hivyo yeye ujibu kulingana na upendo na imani ulio naye. Lakini wajibu kulingana kiwewe ulio nayo ndani yako. Anapenda kwa ajili ya upendo. Kwa hivyo tusimama katika Kristo tukiwa washindi na washujaa. Tuwe ya kwamba hatutakuwa tena katika neno lako. Tumwabudu ya kwamba dakika hii usifikirie kesho, kwa sababu Methali 27 inatuambia usijivunie kwa ajili ya kesho, jivunie siku yuko nayo, kwa sababu utajua ikifika saa 12 itakuwa nini. Kwa hivyo ile dakika ulio nayo tenda mema. Ile dakika ulio nayo ongea yaliyo mema, ndio pokee baraka kwa Bwana. Wacha kuharibu wakati wasema nitaongea vibaya, nifanye hivi na hivi, kesho niongee mema. Utajua jioni yake itakuwa nini. Kwa hiyo jisifu na yale uliona siku hiyo. Dakika hiyo fanya mambo yale yatamtukuza Bwana. Fanya, ongea yale mambo ambayo yatamuinua Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Usiache mwanadamu akuone ili Baba atukuzwe akuwe katika kiti yake enzi. Unajua unaweza kufanya ya kwamba mwanadamu akuone, wewe unajua kumbe hujui. Kwa sababu roho wa Bwana akitoka mwanadamu anaroboka. Yaani ana control. Chochote anaongea hawezi kutofautisha huyu ni mama, huyu ni baba, Huyu ni nani? Anaongea kwa ajili amejikuta akiongea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukiwa na mikakati katika maneno yetu, katika maombi na kwa kila jambo, ili Bwana apate kuinuliwa akiwa katika kiti yake enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ni nguvu za watu wake, nao ni ngoma ya wokovu kwa masihi wake. Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngoma ya wokovu kwa masihi wake. Kwa hivyo kwa watu wa Bwana, yeye ni kimbilio na ngoma katika maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye ni shujaa ama ngoma ya wokovu. Ukiwa na Bwana ndani yako, ukitenda yaliyo mema, ukimuinua katika maisha yako, ndio anaonekana yeye ndio ngoma ya wokovu wako. Tunaweza aje kumuinua Bwana katika maisha yetu? Tunamuinua wakati unaotendea mwenzako yaliyo mema, unaongea juu ya jirani yako mema, unayotenda yaliyo mema mbele ya macho ya Bwana. Unajua hakuna siri unaweza kutenda Bwana asije akafichue kwa maandiko. Kuna maandiko yanatuambia kwamba yoyote kabla haijatendeka katika kitabu ya Amos, Bwana hufunulia watumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Bwana atakuwa ngome na kimbilio na atakiwa katika wokovu wako ikiwa utatenda ama utawaza yaliyo mazuri juu ya jirani yako, juu ya rafiki yako, juu ya watoto wa jirani yako, ikiwa wewe utakuwa na roho ya kuwaza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo katika hii safari inahitaji maombi mazito. Inahitaji roho ya upendo ndio maombi yafike. Lakini kama jirani yako huwezi ukamwonyesha upendo, hata wewe ukiomba maombi haiwezi yakafika, kwa sababu kuna kikwazo ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nataka upendo na imani ndio safari ya Yesu Kristo ipate kukamilika. Akamilishe safari yako ndani yake na wewe ukamilishe yake ya kuelekea kule paradiso. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe mtu wa wakati ule anayosema kuna wale wamewekwa kwa ajili ya wakati, kuna wale wamewekwa kwa ajili ya maangamizo. Usiwe ukao mmoja wao. Apima maneno wakati unaongea, ukuwe na mpaka. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna wale hawana na mpaka, hata wakiongea kwa watoto wao wanaongea tu. Lazima ukuwe na mikakati, ni hekima na maarifa kuongea nao, waone ya kwamba baba na mama ako na ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe mtu wa kuharass ati kuwasiwi na watoto. Mtoto unamsautia ukitoka kwa mlango, hata akisikia anajificha, hata hataki muonane na yeye. Ingia, hata ikiwa ulienda kibarua ukakosa, ingia na upendo. Umwambie nipatie maji nikunywe, nipatie fulani nifanye hii. Ukikunywa naambia mmeshindaje. Mama mmoja alinifurahisha sana mahali nafanyia kazi. Yeye ananiambia watoto wakiingia kwa nyumba hivi wakitoka shule, wanaangalia jikoni. Wananiambia, "Mum, hakuna kitu tutakula leo." Kwa sababu wanajua kwamba mama yao ndiye ana struggle. Wao wanawaambia nini? Kwani mnaangalia jiko mnaona sijapika, chakula iko mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Chakula iko tele hapa, tutashiba. Hiyo ni hekima. Lakini akiwaambia, oh, unaona hata mtoto akienda shule hawezi akaelewa. Kwa sababu anajua akirudi nyumbani hakuna chakula. Lakini yule mama kwa ajili anakaa na imani na neema ya Bwana. Yeye akitoka hupokea na ukuja unawapigia. Wanasema kweli chakula ilikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jinsi vile Bwana anataka sisi Wakristo tukae na neno, tukae na imani na tujue ya kwamba Bwana Yesu ndiye anatutawala, tunaishi kwa ajili ya neema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo penda mwenzako vile alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Penda mwenzako vile alivyo, ndio Bwana ajidhihirishe vile yeye anataka, sio vile wewe unataka. Haijalishi ni mapito aina gani umepita, haijalishi ni matusi aina gani umepokea, lakini ambia Bwana ujibu kwa hayo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Ya 9 yatuambia hivi, mstari wa 9: Uokoe watu wako, uwabariki urithi wako, uwachunge uwachunguae milele. Akamalizia akasema ya kwamba aokoe watu wake walio katika utumwa, wako katika nchi ya huru, awaokoe na wachunge. Pia zaidi hapo, maandiko yatuambia kwamba awabariki, aokoe watu wake, awabariki urithi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wachukue milele, asiwaachilie. Waliomtegemea na kumtegemea huyo Yesu Kristo hawezi akawatema. Yeye ukaa nao, hata ijalishi ni vita gani utapiwa, ijalishi ni mapito gani utapita, lakini wewe muamini Yesu Kristo kwa sababu ndio kao na kimbilio katika maisha yako. Usije ukasikie sauti mingi na kwa sababu zinaweza kukulemea. Usije ukawe kama yule anaambiwa anguka chini ndio upate usaidizi, mambo ingine enda. Ole wake yule anaye advise watu vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa kwa Bwana ya kwamba utakaa. Wewe ndio unajua ile kiatu inakufinya. Kuna yule anapotea, anataka akupoteze. Kuna yule amekuwa kikwazo katika ploti, anataka na wewe ukiwa kikwazo mchukiwe nyinyi wote. Yaani anataka kila mahali anaenda, anatafuta wafuasi. Anataka hata wewe ukuwe mtu wa kikwazo, msaidie mzigo. Usikubali usaidie yule rafiki yako mzigo. Kwa sababu unaona hana mwelekeo, umutenge kidogo. Sio umutenge kwa ajili ya salamu. Salamu unamsalimia, lakini unakaa naye mbali. Unakaa naye mbali. Kwa sababu anataka kuambukiza hilo ugonjwa ako nao wa fitina, vya chuki, uchochezi. Wewe jitenge naye mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu vile yeye anatafuta, vile wewe utakuwa grupu yake, akiongea na wewe uhesabiwe kuwa mwenye dhambi. Na wewe umpongeze. Kwa nini wewe unafunika taa ikiwa inawaka? Kwa sababu wewe mtaenda njia moja kwa moja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Ujue kwamba Mola wetu anatuona. Yeye ni mlinzi kwa wale wanaomwamini. Akila mahali uendapo Bwana uwakinga na maovu. Uwatawala. Ndimi zilizo za laana haziwezi kuandamana. Wanaomwinukia wanapiga mwamba. Wanakuwa upepo kwao. Kwa hivyo tujue kwamba vile tunamwendea huyu Yesu Kristo, yeye ni mkamilifu, yeye ukucha wakati ufaro. Harakizi, usione ya kwamba umekaa sana kuomba ujibiwe. Ambia Bwana, mbona maombi yangu ijibiwe? Jirekebishe. Inaweza kuwa na ya kwamba wewe bado hujafikia mahali umguse. Bwana Yesu apewe sifa. Majaribio yacha kwa ajili ya kuzitia nguvu na imani. Majaribio yachakuja ya kwamba wewe umeasi. Imekuja kwa ajili ya kutia nguvu umjue huyu Yesu Kristo. Unaweza kumwendeaje? Mikakati yake ni gani? Ndio upate kumgusa, ndio apate kukujibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii ni wakati tunamwendea huyu Yesu tukiwa tunanyenyekea. Daudi hakuchoka kumuita. Alimwabudu ya kwamba hatamwabudu tena. Alijua ya kwamba yeye akinena itatendeka. Na wewe muamini wewe Yesu Kristo. Usiangalie saa, usiangalie mwanadamu. Usiangalie yale wanaongea kwa sababu itakufunja moyo. Kwa vile itakufunja moyo, weka katika neno. Mwambie Bwana, mimi nahitaji uvumilivu. Unajua Wakristo wengi hatuna uvumilivu. Tuko nayo? Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo wengi tuko na uvumilivu kweli? Umesikia unavunjika moyo, unasikia ndio utafute sumu kabla hujapewa ukunywe, eh? Tuwe na roho ya uvumilivu. Kama una roho ya uvumilivu, utubu, umuite Bwana. Umwambie nataka unipatie roho ya uvumilivu. Yale magumu yakija kwa sababu yanitia nguvu katika safari. Unajua mengi yakija mazito yanakutia nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mama akaniambia kwamba huyo mtoto wangu akiuliza chakula iko, nikitoka nikija naye anasema kweli mama ulisema iko. Akaniambia kuna kitu ameamini akiomba. Anaamini ya kwamba Bwana anatenda. Na kitu anaambia Bwana ni vile wakati anaomba na asema ya kwamba ikiwa uliokoa yule dada Kutokana na kifo ya ajali, najua mimi utanifungulia neema. Ananiambia hiyo kitu wakati anaomba kinamuenda kwa mawazo. Anaangalia ile picha ya gari. Anaamini Bwana hako. Nataka tuamini ya kwamba Kristo, wacha hii mambo mnasikia kidogo kidogo. Hiyo ni ya kuvunja moyo, lakini usivunjike katika jina la Yesu. Kuna mambo inakuja ya kuvunja moyo ndiyo kutoe, lakini simama imara. Ambia Bwana, nahitaji hii safari, unitie nguvu na imani na uvumilivu. Ananiambia wakati anaopiga makoti, anamwambia Bwana, mimi najua uliokoa watumishi wako, na vile najua nimeamini ya kwamba wewe uko. Kamuuliza, kwani hukuwa unaamini? Kaniambia vitu vingine alikuwa anaona ni ndoto. Lakini kwa yale ameshuhudia, amejua ya kwamba siku moja Bwana atamuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Usimwambia yale shetani amekujaribu, atajua ya kwamba Mungu wako. Hawezi akajua. Utamwambia yale ndio yeye imfufue. Inaweza kuwa yeye alikuwa amevunjika moyo. Anaona ya kwamba hakuna Mungu. Ameona ya kwamba ametengwa. Lakini Bwana ukisudia yale amekutendea, asione ile umbali umetoka umefika hapa. Umepitia mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unakuwa ujasiri. Unakuwa mtu ya kwamba utatingizika. Hata ile kazi uko nayo unaambia Bwana mahali umetoka na hiyo kazi. Umeonekana kuwa mtu, unamshuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Mmoja alinitembelea huko kwa biashara akaniambia nistuke siku moja nipate niko na kazi kama hii yako nitafurahia sana. Umeinuka haraka. Kamwambia dada yangu mahali nimetoka ni mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usinione hivi one ya kwamba ni sahihi nimetoka. Niko na experience kiko enough. Kupita katika mapito na kuwa na uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama nakumbuka wakati tulikuwa na hoteli hapo Njenga, mganga hata alikuja kuitisha kazi huko, lakini aliona moto. Mganga aliona moto. Alikuwa karibu kuchomeka na mafuta. Mfuasi wa shetani alikuja kwa nyumba akasema anataka kazi. Nikamwambia kazi ndio hiyo fanya. Wakati alikuja na majaribio yake, alikuwa karibu kulipukiwa na gasi mchome. Kwa hivyo Mungu ni nani? Mwenye ako na imani tuseme amen. Majaribio iwezi kashinda yule anayemwamini Yesu Kristo. Yale tunasema ni chakula ya kiroho kwa sababu anakuarati vile unamwendea Bwana kuomba. Usione umesumbuka, anakupatia njia ya maombi. Unaamuka unasangilia. Unasema Bwana ni asante. Haya yote nimepitia wewe unajua. Haya yote imeongelewa wewe unajua. Wajibu. Jibu kwa niaba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo katika wokovu inataka wito. Na katika wokovu inataka mambo ya kujitolea. Sio mambo ya kujipandika. Sio mambo ya wakati. Simama na neno. Kwa ujasiri. Kwa kama Daudi. Daudi hakuwa anatisika. Alijua ya kwamba Mungu wake atamjibu. Kwa kama Ayubu. Ayubu hakutingizika. Alijua ya kwamba Mungu wake atamtetea. Weka yule atakayekutetea katika maisha yako. Hata ukiwa na kesi kotini unajua ya kwamba kuna yule atakuja na kunitetea. Hata wamepanga maovu kukumaliza, watashika panga juu ikwame kwa mikono yao. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ikiwa ni mitego atakutega, iye itawaka moto wakati unayokaribia hiyo mitego. Sasa watasarenda waseme kumbe huyu ni Mungu wa fulani. Wacha abudiwe. Walisema Mungu wa Sadraka, Shadraka na Meshaka abudiwe milele. Kwa sababu yeye walijua ya kwamba wakiwekwa katika lile ziwa la moto watafanya nini? Watachomeka. Lakini walipoingia wakaonekana wakiwa ngapi? Baada ya watatu, jua ya kwamba Mungu wetu is very powerful. Wacha kuhangaika maishani mwako. Utafanya nini? Utakula nini? Kesho utavaa aje? Wacha kupanga ya kesho, kwa sababu mimi najivunia kwa dakika niko nayo. Hii nataka umtukuza Bwana zaidi, kwa sababu hujui jioni itakuwa nini. Hiyo ndio wakati wa kumuita. Maandiko yatuambia ya kwamba hata malaika wake hawajui kurudi kwake. Kwa hivyo ile dakika ulio nayo, Ile masaa ulio nao, tenda yaliyo mema. Tenda yaliyo mema, tenda yaliyo haki, ndio Bwana akuhesabie kuwa mwenye haki katika hema lake. Usisema ati nitafanya hii, nitafanya hii, nitatubu kesho. Hapana, ati hakuna dhambi huwezi kusema. Ndio nakubaliana pamoja hao, lakini kumbuka hatujui wakati wa kurudi kwake. Hatujui ile masiku amekuwekea ni masiku ngapi. Ujue vile Bwana amenena nawe. Kuna wale wamemkasirisha zaidi, anawaachilia. Na unajua Bwana akikuachilia, shetani ako katika mbio, atakunyakua. Na shetani akiwa katika mbio akikunyakua, anakumaliza. Na unajua kumaliza kwa shetani ni kumaliza kwa aina gani? Kwa hivyo tumkaribie hiyo Bwana tukiwa wasafi. Tunaosha mavazi yetu ndani na nje, tuoshe mioyo yetu, tutende yaliyo haki. Ile dakika uliona, wacha kuniambia kesho ama jioni. Kwa sababu hatujui jioni kutakuwaje. Hatujui kesho, wewe jivunie ile dakika ulio nayo. Uko hai, unaongea, unatembea. Aliyo kando yako mtendee yaliyo mema. Aliyo kando yako mtendee yaliyo mema. Jirani yako mtendee yaliyo mema. Mfanyikazi mwenzako wacha kumchochea, mfanyie yaliyo mema. Najua kuna watu wanapenda kuchochea. Hata wakipewa hiyo kampuni yote hawezi wakafanya. Wanachochea, huwezi ukafanya. Unachochea, unataka kumdhara na hana hatia, lakini huwezi ukafanya hiyo kampuni wewe peke yako ukiachiwa. Ujui ile kalamu ilikuandika ndiyo itakufuta. Wahenga wasema hivyo. Penda mwenzako, kama ni kazi hajui muonyeshe. Kwa nini wivu ya nini? Wivu ni ya nini? Muonyeshe, mwambie hata mimi sikuwa najua, lakini nilipofika hapa nikaonyeshwa, na wewe fanya hivi. Kwa nini unaona wivu? Nasema leo ni Nicholas ameingia, huyu hatutafanya kazi na yeye. Huyo nitahakikisha ametoroka mahali ni wewe ni nani mbele ya macho ya Bwana? Wewe sio kitu mbele ya macho ya Bwana. Kwa sababu yeye akikutema na kuachilia na shetani hufanya kazi yake. Na wewe wakati ulipokuwa umeingia shule hukuwa unajua kusoma, lakini mwalimu alikuongoza. Kwa hivyo kama huyo mwenzako hajui kazi, na wewe muonyeshe, kwa sababu na wewe hukuwa unajua. Ni neema ya Bwana unakaa mahali pale. Kwa hivyo tupendane, tuheshimiane. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu shetani ako na lengo ya kunyakua watu wake. Na ameweka percentage yake ya kunyakua. Lakini Mungu wetu hajaweka percent, anataka sisi zote tuokolewe. Ndiye ametupatia muda wa kutubu na kumrudia. Anataka sisi zote tuokolewe. Lakini kumbuka shetani ameweka percent ya kuchukua. Lakini Mungu wetu kwa ajili ya upendo na amani aliyo naye, ametaka sisi zote tupate kuokolewa. Ndio kwa sababu ametupatia muda. Kwa hivyo yule unaoasi, unaotenda maovu, yule unaotafuta mwenzako kichini chini ili umwangamize, hii ni wakati wa kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe wa kutafuta mwingine umwekee sumu, hii ndio wakati wa kutubu. Wewe unatafuta kuangamiza watu hao wakuwe wajinga, wavute bangi, hii ndio wakati Bwana anakuhitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hakuna wakati mwingine unasema nitafanya kesho nitubu. Hapana, ile wakati hata ukimfungia masomo atakuwa mtu artist na aende mbali akuache. Mzungu akiwa ng'ambo, yeye ana advertise vitu yake, anasema yule ndiye anajua kudraw ndege vile inatakikana, nataka alete. Ameacha yule wako ulikuwa unajivunia wewe, unataka kufungia wengine milango. Lakini yule ulifanya mjinga ukasema atavuta bangi, kwa sababu na mimi najua Mungu hawezi akaachilia watu wake. Akavuta bangi akalewa, hana mwelekeo, wewe unafurahia. Labda ulienda kichini chini, ukabeba kitu yako ukaenda kwa mwalimu, ukiona anasurura, wewe unafurahia kwa sababu wewe unakula na ukula. Ole wako. Wewe unataka kuangamiza huyo jirani, hutaki aendelee. Kazi yako ni kwa, unajua shetani hawezi akalala bila kuasi. Kama hajatenda maovu, hawezi. Anaona kama hataki kuona yule jirani yake na hakumbuki mapua yake inaangalia chini. Yeye hajui siku yake. Utapata siku ile umempangia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ushuhuda niko nayo kali sana. Ni wakati imeisha. Ile siku unampangia ndio wewe unaondolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile wakati unapangia kumaliza yule jirani yako, ndio wewe unaondolewa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiwasie mwenzako yaliyo maovu, ufikirie ya kesho utafaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukimfikiria maovu, wewe umetangaza vita. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna yule ako Amerika anamwombea, kuna yule ako Tanzania anamwombea, kuna yule ako Rwanda, kuna yule ako Kisumu. Hiyo maombi imagine ikifikiana na wewe hakuna mtu atakuombea. Wewe umekuwa mkafiri. Wewe unasema unajua. Wewe unasema umefika. Wewe unasema umesomesha umemaliza wote. Na hujui kesho itakuwa nini. Jivune ile masaa uko naye. Wakati ule unaona umeingia hata ile mchengo umepata mkate wake, ambia Bwana ni asante. Kwa sababu utasema nitapata kazi kubwa, kwa chini nimesoma zaidi, nitapata ile dakika ulio naye. Muinue Bwana. Kwa sababu Mungu wetu wa miujiza ni wa ishara. Hatujisifii ya kesho, tunataka tuone leo Bwana ametenda nini. Amekupatia afya, amekuamuza, watoto wametoka shule wakiwa wazima. Sema Bwana ni asante. Kuna wale walienda wachafika kwa manyumba zao. Kuna wale walichomeka kama wao walichomeka huko, hata saa hii tambuliki nini iliwaua. Kwa hivyo ile dakika ulio nayo, inua Mungu ndiye apate kuinuliwa katika kiti yake hizi. Ndio malaika wa Bwana wasangilie wakiona ile roho na utu wa moyo ulio nayo, sio ule wa madhara, lakini ni ule wa kubarikisha wengine. Bwana awabariki.
My name is Ashley Mkamboka and I have a poem. Sharing is caring. It's a great pleasure. Give to others. Spread joy without measure. Be patient and still. With time and patience, you will have your dream.
Jina langu naitwa Samuel na niko na wimbo. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, mmepewa wazazi na Bwana Mungu. Taomba wazazi utufundishe ile njia ya ukweli kutoka kwa Mungu, na sisi hatuwezi kuisahau, na sisi hatuwezi kuisahau.
My name is Enoch and I have a song. Danieli mtumishi wa Mungu aliota ndoto ya ajabu. Zamani wanne tofauti, nguvu zao ni tofauti, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka. Danieli mtumishi wa Mungu aliota ndoto ya ajabu, wanyama wane tofauti, nguvu zao ni tofauti, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka. Shika, shika imani ya Mungu, ukatae yanayokuja, jitetee jina la Mungu, amu Sabato uikumbuke, jitetee jina la Mungu, amu Sabato uikumbuke. Tangazo kubwa litafika, dunia ilikitangaza zamani zile za mnyama na 666 kwa watu wote duniani wamuabudu mnyama, kwa watu wote duniani wamuabudu mnyama. Tangazo kubwa litafika, dunia ilikitangaza zamani zile za mnyama na 666 kwa watu wote duniani wamuabudu mnyama, kwa watu wote duniani wamuabudu mnyama. Shika, Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu mnyama. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu mnyama. Nguvu za giza zinagonga ile milango ya kanisa, lengo lake ni kuharibu sikukuu ya Sabato. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu mnyama. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu mnyama. Shika, shika imani.